Samahani.
Bila samani.
Mambo?
Poa mzima.
Ah, mzima. Mimi kwa majina naitwa Kevo Handsome Boy wa mtaa. Yaani hakuna handsome zaidi yangu. Yaani ukisema Alamba Lips hawezi kunifikia kabisa yani.
Karibu karibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Momo.
Momo.
Mm.
Ah! Sasa Momo na Kevo zimeendana.
Mm.
Yaani pale ukiunganisha Mr. Mrs. Momo na hiyo inanichanganya kidogo Kiingereza, nilikimbia shule wa.
Mr. na Mrs.
Mr. and Mrs. Momo na Kevo. Ah, yaani kiukweli bwana, nisiwe mnafiki.
Mm. Mm.
Kuna vitu naviona sio vya kawaida. Ndio maana nimekusimamisha, yaani sio vya kawaida kabisa. Na kama mwanaume ambaye umekamilika, huwezi ukapita ukaacha hicho kitu. Lazima utakifata ukakidadisi. Je, mtoto huyu chombo.
Ah, hivyo.
Mimi mtaa mzima ananijua, alafu mimi sifa yangu kubwa mimi hapa.
Mm. Mm.
Yaani sijui nikwambie sifa zangu, sijui nikuache tu, lakini nisikwambie sifa zangu nitakupotezea time, unaweza kaa labda unawahi ndani.
Niambie tu.
Unakaa hapa?
Ah, nakaa hapa.
Ah, unakaa hapa eh?
Mm. Mm.
Wewe wa muda mrefu au mgeni mgeni?
Sina muda mrefu sana, na kama miezi miwili.
Ah, okay.
Mm.
Basi niongee kama mwanaume, maana mwanzo nilikuwa nazunguka mbali, wanakuambia unazunguka mbuyu wakati mbuyu mpana. Na ubuyu mzuri unaotoka bara unapanda maji.
Ah. Sasa kaka, una masiala masiala, unanifanya nifurahi.
Ah, mimi wananijua kimasiala masiala hivi.
Eh?
Ah, wananijua nikikaga kama maskani hivi na masela na wachekesha tu wanacheka.
Mm.
Yaani wale wanao, ila mimi sio kwamba navuta, wale wanaovuta nakaga nao wale.
Mm.
Sasa wanavuta sia zao nini zile, mimi nawachekesha, wanacheka kama mabwege. Yaani wauni tena wako kama chizi yani. Kwa hata mtu akipita na wale wamekula vitu, wamelanduka. Kumbe mimi ndo nawachekesha.
Sio poa, nimekukubali sana.
Mimi mchekeshaji bwana, mimi mchekeshaji. Kwa nina kipaji hata cha kuchekesha.
Mm.
Sasa ipo hivi. Ndo narudi kule kule niongee kiwanaume, maana hapa nilikuwa nazunguka mbuyu. Bwana mimi kiukweli kabisa.
Mm. Mm.
Ah, nimevutiwa na wewe.
Sasa mbona unaenda huko?
Yaani mimi hapa
Ndo naona aibu.
mimi hapa. Yaani nimekupenda wewe hapo, nimekupenda. Ya Mungu.
Mimi.
Nimekupenda. Serious. Yaani na kila sababu ya kukwambia hivyo. Mimi sio mjinga bwana. Haki ya Mungu tena nakwambia mimi sio mjinga na sijioni mjinga kukwambia mimi nakupenda. Serious. Wewe si hapa hapa.
Ndio.
Mimi nakaa hapo bondeni hapo. Nyumba za chini chini hapo mbele hivi ukishuka hivi mbele hapo.
Wewe
Ndio ninapokaa.
msema unaitwa nani?
Kivo.
Sasa bwana Kevo, mimi nimekusikiliza maongezi yako vizuri tu, ila naomba nijifikirie. Kama una simu nikuandikie namba, ila kama huna simu hapo baadaye pita unipe namba yako. Siku nikijifikiria nikapata jibu nitakujulisha.
We kweli?
Yeah.
Mimi siamini halo. Bwana eh. Ni sema hapa simu nimeweka kibandani chaji kwa sababu mimi simu yangu kiswaswadu afu natumia kobe kuchaji. Wewe nitajie mimi naikalili kwa sababu mimi mwenzio fundi.
06 203
06 06 203
772
772.
afu mwishoni 16.
06 2 77 10. Imeisha hiyo.
Ah, bye.
Ah, bye.
Ah.
Bwana eh.
Karibu.
Asante. Bwana eh. Dada. Samahani. Samahani. Jina naitwa Kevo Joka.
Handsome boy wa mtaani. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Wow, you look so beautiful name. Mrembo, una jina zuri, jina limeshiba mahaba. Yaani unajua umesikia? Jina linaloitwa Mary. Mary ni upendo. Marry me. Unajua hata watu wanapoana wanaambia, do you marry me? Umeona? Yaani una jina fulani la kizungu, jina lenye mahaba. Yaani kiukweli bwana. Yaani una sifa zote za kuwa mwanamke bora kwa mwanaume ambaye ana hisia na hivi jinsi nilivyokuona.
Asante.
Kia Mungu nyinyi acheni tu. Mungu anajua kuumba nyinyi.
Asante, sema shida yako.
Mungu anajua kuumba. Kuna watu anawaumba nyinyi.
Sema shida yako.
Mimi kiukweli nimetokea kukupenda na nahitaji uwe mpenzi wangu ambaye tutaishi kwenye shida na raha. Yaani nimekupenda kiukweli, serious, nahitaji kuwa na wewe.
Hivi unaongea unafikiria kwa hiyo unaongea pili mradi.
Naongea kama mwanaume, naongea niko na mwanamke so beautiful. Lazima niongee, eh?
Wewe unaweza kunimiliki mimi?
Yes. Serious. Mimi nakuhudumia, serious nakwambia. Mimi nakuhudumia. Naomba unikubalie. Serious nakwambia. Nimekuelewa. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Yaani ikibidi kama naweza nikaja kujitambulisha kwenu au mimi nikakutambulisha kwetu tukajuana zaidi, kila mtu akapajua kwa mwenzie. It's so beautiful. Yaani da nafurahi kwa. Yaani mimi mwenyewe kwanza kuwa na mwanamke mzuri kama hivi. Hata nikienda kwa washikaji zangu wanajua yes, Steve kapata mwanamke beautiful. Mwanamke mzuri. Sio unaenda kwa marafiki zako unaenda kumtambulisha mwanamke mbaya, yani si mnene, si yupoje, shape yenyewe mbovu. Mwanamke kipotabo kama hivi. Sasa unafikiri kwanza mimi mwenyewe sikufichi.
Wewe nani wewe? Wewe.
Yaani kidogo wewe afadhali una mwili mzuri. Lakini ungekuwa na mwili wa unene ule usijue ubonge, wala nisingekusimamisha.
Wewe. Huyo nani anachungulia?
Nani?
Huyu hapo anachungulia.
Hamna mtu wa kuchungulia, yeye anachungulia nani bwana?
Hebu angalia huyo hapo.
Nisikize basi. Mimi nishapagawa, mimi naangalia mbele tu, mimi nishapagawa bwana, eh?
Sawa. Sawa, sawa. Huyo hapo nani?
Nani?
Huyo nani? Nimuona muda mrefu anatuchungulia.
Nani?
Huyo hapo.
Endelea. Endelea kaka. Dada umemwona huyu? Katoka kunitongoza yani hata dakika 5 hazijaisha. Anashangaa na kutongoza tena. Sasa sio ana matatizo gani?
Wewe. Hivi una akili sasa wewe? Aya, mimi na huyu
Chagua.
Mimi na huyu namtaka nani?
Chagua. Wewe si nimekwambia baadaye uje uchukue jibu.
Wachaga malaya.
Mwanaume malaya wewe, ndio maana urefuki.
Hamna.
Ndio maana urefuki, ndio maana unenepi. Nakwambia tena ukinipigia na kublock.
God have mercy upon us.